Wasikilizaji wapendwa wa Radio Jangwani na wengine tunawapenda sana, tunawashukuru. Leo hii ni siku ya kusherehekea siku ya amani duniani kote. Na sisi ambao tunajua faida na gharama na shinda za amani, tunachukua nafasi hii kuwatakieni nyote siku ya amani njema, ambayo tunaomba kila mmoja ajitahidi tushughulikie, tujenge amani, tusiibomoe, kwa sababu tumejionea na tumepitia mengi ambayo yanatuletea hasara kwa kukosa amani katika kaunti yetu. Mimi kama the new chair wa Interfaith nawashukuru wale wote ambao kwa miaka nenda na miaka rudi, muda mrefu wamekuwa wakijaribu kuweka na kujenga amani na kuilinda, na ningeendelea kuomba tufanye hatua ingine ya kuijenga ili kaunti yetu ipate amani, tuweze kupata hasa maendeleo, tubarikiwe na mengi ambayo Mungu alimetujalia katika kaunti hii, ifaidishe wote na tuweze kujenga umoja wa udugu katika jamii zetu. Pili, ningependa pia kutakia viongozi wa kiserikali, viongozi waliochaguliwa na viongozi wa makanisa, viongozi wa makundi mbalimbali siku hii njema, na shichukue habari hii kwa kila kikundi ambacho tunaongoza, kwa sababu amani haijengwi na serikali peke yake, amani haijengwi na misikiti na hata makanisa yetu kutangaza injili ya habari njema ya amani ya Mungu. Inajengwa na kila mmoja kutoka roho, kutoka nia yake njema ya kujenga undugu kati yetu. Tukiwa na amani tutapata faida zote. Tukifuruga hii amani, tukibomoa ile ndogo tumekuwa naye, zote tutapata hasara na tumejionea. Nataka kuchukua nafasi hii kuwahakikishia kwamba sisi kama Interfaith tutaendelea kusimamia amani, kuchukua juhudi na hasa kutetea amani, na hasa tuisherekee katika vikundi vyetu, kwa sababu faida ni kwetu, furaha itakuwa kwetu, undugu utakuwa wetu, na maendeleo zaidi ya kimwili na ya kiroho. Naomba Mungu atubariki zote na amani kutoka kwake iingie ndani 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 ya fikra na roho zetu, katika jamii, katika familia, katika ndugu. Hata aliyekosewa na mwingine, tafadhali msamehe, patane, ili amani ikiweko, basi tutakuwa na hatua moja tumepiga. Asanteni na mbarikiwe.